Kutoka Simiyu, na tunaelezwa kwamba kaya 66 mkoani Rukwa kutoka vijiji 11 vinavyopitiwa na mradi wa ujenzi wa barabara ya Sumbawanga Mpanda katika kipande cha Kanazi Kibaoni kwa kiwango cha lami wamekabidhiwa shilingi milioni 3,300,000 na mifuko 66 ya unga kutoka kampuni ya ujenzi wa barabara hiyo ya China Hunan Engineering Construction Group, ikiwa ni sehemu ya kujenga mahusiano bora na jamii inayozunguka mradi huo. Willy Sumia kutoka Rukwa anatuarifu zaidi.
Zoezi hilo la kukabidhi pesa taslimu shilingi 50,000 na mfuko mmoja wa unga kilo 25 kwa kila kaya limesimamiwa na mkuu wa wilaya ya Nkasi mkoani hapa, Mohamed Saidi Mtanda.
Na niliwaomba na wao ni waungwana, wakakubali kwamba leo tutoe fedha kidogo na chakula kidogo kwa ajili ya wazee ambao wanaishi kwenye barabara ile ambayo barabara yao vijiji vile ambayo barabara yao inapitiwa na ile mradi wao. Tano ya Dr. John Pombe Magufuli itakuja na mpango wa kuwasaidia wazee. Kwa hiyo huo mpango unaitwa pensheni kwa wazee. Mzee unapewa nini? Pensheni yako. Hapo vipi? Magufuli oye!
I think our government officer will choose 6 unfortunate family. Each family will get one bag of unga and 50,000 shilling cash.
Kwa upande wao wanufaika wameishukuru serikali na kampuni hiyo kwa kuwa na utaratibu huo unaowapa unafuu wa maisha katika kipindi hiki kigumu.
Nawashukuru sana kama serikali jinsi ilivyopanga tukapata fedha, tunashukuru sana sana sana.
Shukuru sana, yani Mungu awabariki kabisa. Nawashukuru watendaji, washukuru watu mkuu wa wilaya, na tunawashukuru sana, yani sana. Mungu awabariki kabisa na kazi yenu iendelee vizuri.
Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.